Baada ya taarifa rasmi kutoka ndani ya shirikisho la mpira barani Afrika CAF kuweza kutoa taarifa yake ya kuweza kumsimamisha mechi 8 kocha wa Taifa Stars Adel Amrouche, hatimaye Hemedi Morocco pamoja na Juma Mgunda wameweza kuchukua nafasi ya kusimamia kikosi cha Taifa Stars ndani ya nchi ya Ivory Coast, wakati Taifa Stars ikiendelea kutupa karata yake ya pili siku ya Jumapili saa 2 usiku ambapo itakipiga dhidi ya Zambia. Kumbuka tu kocha Adel Amrouche aliweza kutoa malalamiko juu ya kile ambacho amekiona kinaendelea ndani ya shirikisho la mpira barani Afrika. Kwa mujibu wake, aliweza kukiri kwamba Morocco wanapendelewa na wana ushawishi mkubwa ndani ya CAF katika kufanya maamuzi Morocco icheze na nani, lakini pia ni marefali wapi waweze kuchezesha mechi za timu ya taifa Morocco. Baada ya kauli hizi, shirikisho la mpira la Morocco liliweza kutuma malalamiko kwa CAF katika kamati ya maadili, ambapo baada ya kuweza kupitiwa kwa mjadala huu, hatimaye CAF wameweza kutoa taarifa rasmi ya kuweza kumsimamisha kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche baada ya kuweza kuishutumu Morocco kwamba inahusika katika masuala mazima na ina ushawishi mkubwa ndani ya kufanya maamuzi ya CAF hususani katika mechi za timu ya taifa ya Morocco. Baada ya CAF kuweza kutoa hukumu hiyo, hatimaye TFF nayo imeweza kumfungia Adel Amrouche, na hii inadhihirisha kwamba Adel Amrouche hatakuwa tena ndani ya kikosi cha Taifa Stars kwa ujumla wa mechi 8. Bado taarifa rasmi kuhusiana na mkataba wake na TFF vipi, je, utaendelea ama watausitisha? Lakini Hemed Suleiman Morocco pamoja na Juma Mgunda kwa sasa ndio wanaoshikilia uongozi ndani ya timu ya Taifa Stars wakijiandaa na mchezo wa pili dhidi ya Zambia. Unaionaje nafasi ya Tanzania ndani ya mashindano haya ya AFCON katika makala yake ya 34 ndani ya nchi ya Ivory Coast? Kumbukwe tu katika kundi ambalo yupo kinara Morocco, DRC Congo, lakini pia bila kusahau Zambia, na sisi Tanzania tupo katika kundi moja ambapo kundi anaongoza Morocco akiwa na alama 3, na hii ni baada ya kuweza kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Taifa Stars. Anayefuatia ni DR Congo pamoja na Zambia ambao hawa waliweza kugawana alama baada ya kutamatika kwa mchezo wa goli 1-1, na nafasi ya 4 Taifa Stars ndio inashika nafasi ya mwisho, huku karata pili zikichezwa Jumapili tarehe 22 ambapo mchezo wa kwanza utakuwa ni Morocco dhidi ya DR Congo, lakini bila kusahau Tanzania dhidi ya Zambia katika mchezo wa kundi hili. Unaiona wapi nafasi ya Taifa Stars kulinganisha na viwango ambavyo timu hizi zote tatu zipo katika kundi hili? Unaiona wapi nafasi hii? Lakini pia mabadiliko haya ya benchi la ufundi unaipa nafasi gani Taifa Stars katika kuendelea katika hatua ya mtoani ya kuelekea 16 bora baada ya hatua hii ya makundi, ambapo ndo kwanza mchezo wa kwanza tumepoteza na huu ni mchezo wa pili? Weka maoni yako, nini unakiona kinakwenda kujiri? Lakini je, pia ilikuwa ni sahihi kwa kocha Adel Amrouche kuweza kufungiwa na CAF au alikuwa anaitetea Tanzania kama baadhi ya watu wanavyoweza kusema?